Wiki hii Harmonize amefanya interview na AFRICA Now ya Apple Music, interview ambayo amezungumza kuhusu albamu yake High School na muziki wake kiujumla. Unafahamu Apple Music ni platform kubwa sana ambayo wasanii kote duniani wamekuwa wakiitumia pia katika kuweka kazi zao za kimuziki na mashabiki wanaweza kusikiliza huko wakapakua na namna nyingine. Sasa sikiliza hiki kipande kifupi ambacho sasa hivi kina trend sana mtandaoni, na hapa Harmonize alikuwa akizungumzia kuhusu mafanikio ya albamu yake baada ya kuulizwa.
Your project High School, has been out for a couple of months now. How do you reflect on the success of your project so far?
Well, my target for me is just to give people good music as much as I can. And that's the biggest target to me. And I normally do what I can do, and I don't expect more. I just expect people to be happy and to inspire people, to educate people, to entertain people in very special way.
Right.
That's what matters for me. So when I drop music, as long as I know that I'm going to put my music in a platform that everyone can stream and listen to it, so that's the best. That's the best goals number one for me.
Yes.
So that's the best success. So it's been a couple of months since I dropped the album. So but everyone I can see, everyone is enjoying the music, going crazy. Yeah, so I thank God for that, and I thank everybody out there to keep listening to me and keep streaming my music as well.
Yes.
Sasa hapo Harmonize umemsikia namna ambavyo akiwa anajibu kuhusiana na mafanikio ya albamu yake baada ya kuulizwa, anasema kwamba target yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anawapa burudani watu, anawaburudisha akiwapa mziki mzuri na akiweka kwenye platform ambayo anajua kabisa wanaweza wakaupata mziki wake, platform kama Apple Music ambayo ndio walikuwa wanamhoji kupitia AFRICA Now. Basi kwake yeye hayo ni mafanikio makubwa sana. Sasa kilichowavutia wengi ni hiki Kiingereza cha Harmonize. Unajua Harmonize, kwa wanaomfahamu historia yake, sio kwamba amesoma, hajasoma shule kusema ni msomi sana, lakini jitihada zake zimeweza kuzaa matunda na sasa hivi unaona namna ambavyo ana flow lugha vizuri, sio shida tena kwake, na imeweza kumsaidia pia katika kujipambanua kimataifa. Imagine kwenye interview kama hizi angekuwa pengine hawezi, asingeweza kufanya. Sasa nilikuwa napitia kwenye page mbalimbali ambazo zimeweka hii video, nimekutana na hii moja ina comments nyingi sana, na asilimia kubwa wengi sana hapa wanazungumza kuhusiana na Kiingereza cha Harmonize, sio kile ambacho kimezungumzwa. Nitasoma haraka. Wewe ameandika Konde anafanya Kiingereza kionekane ni simple sana kuongea. Mwingine ameandika amejitahidi jamani, raha ya kudeti wazungu. Mwingine ameandika nilitaka nishangae asiseme hata adowana. Mwingine amesema yawe yao, hapa aliongea fact, alikuwa sawa. Mwingine amesema nyie Harmonize sio Mtanzania, mbona kama sielewi kitu, akacheka. Mwingine ameandika du Makonde kimakonde chote kwisha, kijana kaiva hadi anaboa. Mwingine ameandika da Makonde kaongea Kiingereza kitamu sana. Mwingine ameandika yani Harmonize anamung'unya lugha mwe, ingekuwa sawa. Mwingine ameandika wow. Sawa, wengine wanataka kuingiza watu wengine ambao hawahusiki na hii story. Mwingine ameandika sijaelewa kitu, yani sijasikia kitu, sijui nimekuwa kiziwi. Mwingine ameandika anaupuliza ung'enge kama kazaliwa Ulaya. Mwingine ameandika kwa nini tusikohoe kidogo? Oh, yao yao. Sawa, malizieni basi. Mwingine ameandika English ya leo moto sana. Mwingine ameandika alo, mwalimu wa Konde anatema yai balaa. Mwingine anasema sema huyu Makonde Kiingereza na Kigonga. So watu wengi wanazungumza hapa kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekizungumza kupitia hii interview. Lugha, namna ambavyo ameiva sasa hivi na anaweza pengine akaelewa na akawasiliana vizuri kupitia lugha hii ya Kiingereza. Ni mafanikio makubwa sana kwake. Ukifahamu pia amekuwa akijitahidi hata kwenye maisha yake ya kawaida. Angalia hata video zake Instagram, muda mwingi sana anazungumza zungumza Kiingereza. So maybe labda watu walikuwa hawaelewi, lakini hii nadhani ndio impact ya jitihada ambazo ameziwekeza siku zote katika kujifunza, na sasa hivi interview kama hizi hazimpi shida. Anyway, hongera sana kwake kwanza kwa kuweza kuhojiwa na Apple Music kupitia AFRICA Now. Hii ni miongoni mwa platform kubwa na muhimu sana kwa wasanii, lakini pia yeye mwenyewe kwa kuweza kuimprove sasa hivi, ukiangalia hata namna ambavyo anazungumza lugha yuko vizuri. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na kutufollow huko kupitia page zetu zote kama Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Kote huko tunatumia Simulizi na Sauti.